You can fix this.
Mimi si ni babe. Nick ndo babe wako. Si ndio mmekuwa mkikulana naye kama si yuko?
Piga teka, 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 teka. Kwa wengi lakini mnaogopa. Wengi lakini mnaogopa kweli kweli. Niaje msito?
Ah, ipo poa.
Niza sana. Mambo mami? Na ubaya sana.
Yes.
Na mimi pia natembea kwa street kuwasumbua watu.
Okay.
Sijui kama mmeona hii sura baadhi ama social media hivi.
Ah, Hapa.
TikTok. Na hapa bado fika sijulikani. Lakini mimi ni content creator.
Okay.
Anaelewa sana kama watu hawajuani na tunaweza juana.
Huh?
Wacha niwaonyeshe channel, maybe unaijua ama maybe umeisikia. Pole sana kwa kuwasumbua kwa safari. Acha niwaonyeshe hapa kwa shade.
Okay.
Naona madama sichomwe.
Tumeamua tutembea tembea kidogo.
Tunapiga malap.
Nimpeleke mahali. Kwa poa. Oh.
Naona tunafanana nguo yako exact.
Okay.
Hamjaisikia pale? Kwa subscribers wote hamko hata moja.
Bado lakini sasa
Hata hakuna relative wenu mmoja.
Tuta subscribe tumeona. Tuta subscribe.
Tafadhali.
Eh.
Hata nimesema nitembee huku street to street.
Ehe.
Though hatuko based huku. Niko na huyo jamaa wangu tatarekodi sijali.
Okay.
Sidhani amekushika na kamera na hajakuulizia.
Oh.
Ni ile tunaekanga kamera pia mtu asiseme si ni wezi.
Aha.
At least watu wanaweza ona tuko tunaiba tuko open na unaona pale hata tunasimama ni barabarani na nimeona hata nimewaonyesha ni kitu halali.
Yeah. Okay.
Tumekuwa kwa tours zetu hata tumeambiwa tutembee huku Thika. Sijui hata mafans walinichocha nitembee huku Thika juu nikaa kila mtu saa ni juu, lakini ni sawa. Na nimetembea nikasema acha niombe subscription. Na Wakenya kama kawaida, najua mkiwa na haraka hivi mnaweza sahau. Labda ulikosea madama, alikosea mwende hivyo pigane Kiswahili, hamtakumbuka mtu kama mimi nilikutana hivi. So favor nataka mnifanyie moja.
Eh. Ah.
Hata mko na bahati sahii ni saa ngapi? 13:33. Huwa nasema nikikutana na watu before 2 p.m. Nioni mafans wangu ni waliniambia kama courtesy. Lazima niwatolee mazuri.
Ah.
Lazima na kama mna approach tao the best. Ukishakula lunch.
Ndo tulikuwa tunaenda
Ndio tunaenda hivi tukitafutana na kwa.
Oh, ndio maana madam amenuna hivyo.
Ah, ndio maana ameboeka.
Unajua hiyo ni njaa.
Eh.
Unataka kukula nini leo? Tukisema hii channel inakutolea.
Kapiza si mbaya.
Pizza hutashiba, ongezea kitu kingine. Usiogope, hii ni channel inatoa. Nataka mzee akupeleke, mfurahie, ikuwe courtesy of Comrades Flavour.
Eh.
Tulikutana na nyinyi tukawatolea.
Unaona aje?
Sijui, labda wewe useme.
Ashasema pizza. Sasa wewe ndio ongezea.
Sasa unajua sasa siwezi pingana na yeye ni mama.
Wewe pia unaweza kula ugali hapo hapo kando. Kila mtu na hali yake tu anafanya.
Huyu sasa huyu ukishampanga huyu sasa mimi ninakonga sawa.
Lazima nimpange.
Eh.
Na kabla nikupange, acha unipange kwa. Nibonyeze hiyo subscription tafadhali. Juu najua unaweza sahau. Ndio ukumbuke kwa anytime umeguzia simu, useme ulikula pizza ya watu.
Eh. Eh. Okay. Mhm. Na maneno.
Chani kufanyia tio kazi. Hii inafaa ikuwe kazi yangu.
Aha.
Usikuwe na wasiwasi.
Yeah.
You are my boss. Juu usipo subscribe hakuna mtu ataniona.
Okay.
Comrades Flavour. Ona ya kwanza.
Okay.
Na nibonyezea hapo. Mami, acha nifanye hiyo. Usichoke. Already uko njaa tena unafanya hii kazi. Ni kazi mingi sana. Ona hiyo ya kwanza.
Mm.
Bonyezea hapo. Na ninafinya data. Alafu pia mna make a point. Mimi nasemanga hata na prescribe ya mafans wangu how to watch us.
Mhm.
3 times 2. If you watch 3 episodes twice a day for 1 week, you are better off than someone mwenye ameenda university for 1 year.
Uh-huh.
You learn a lot sana na si uongo. So umeona hata subscribers ni wengi.
Yeah. Yeah,
You see kitu ya ufala ni kitu tunajaribu kujichanua kama vijana as the youth yani.
yeah. Umejaribu.
Juu mambo ni mengi.
Hata hii ndio inalemea watu, wewe umejaribu at least uko na kama ni girlfriend.
Eh, saa hii sasa inabidi tu mtu ajipange mapema ni mapema ndio.
Ni girlfriend.
Ni mama.
Ah, mama, hebu fanya wa kidole hivi.
Eh. Bado saa hii. Ni ile unajua sasa bado mambo ndio napanga.
Bado huyo ni girlfriend. Unapanga.
Ndio napanga, mambo iko jikoni.
Lakini mmekaa kidogo.
Ay, 4 years now.
4 years unapanga nini? Acha nikusalimie tu. Anapanga nini mami? Yu amepeleka kuku kwenu?
Eh?
Hata kifaranga bado.
Ndio tunapanga. Ndio tunapanga hii. Hii August kuna maneno. Ah, si August, sorry.
Usipange.
Next month.
Next month.
Eh.
Kuna nini? Ndio ni aje mzito?
Eh.
Mmesubscribe? Ama hata hawa subscribe tafadhali.
Kabisa hatuwezi kosa.
Haya.
Eh.
Asante sana.
Eh, lazima nimtambue bana.
Peleka kitu tafadhali.
Eh. Eh.
Sasa huwezi kuwa na dem mrembo. Ama Thika nyi wote ni warembo hivi. Huwezi kuwa na dem mrembo hivi na unacheza cheza ati bado unapanga.
Eh. Unaona?
Si ndio mami?
Eh. Eh.
Afanye kitu. Asipofanya kitu nitakutafutia boyfriend.
Ah.
Si ni?
Haraka haraka.
Eh?
Ya haraka haraka.
Unataka kunitoka sasa tena?
Areplace akuwe serious, si ndio?
Ah, jaribu usifanye hivyo.
Lakini mko na kajunior.
Unaona nikipeleka kama hizi huko kadhaa.
Mtolee.
Eh.
Ana deserve ngapi? Nikwambie.
Wapi?
Hizi zote tu. Kaa ataleta hivi ndio umpatie yes, sawa.
Zote zote.
Hizi zote tu.
Eh.
Lakini kubwa sana, si ndio?
Eh. Eh.
Ni kubwa sana. Acha si niwasumbue kidogo tusiongelelee historia yetu ya pizza.
Aha.
Tutembee tembee tu hivi kidogo tu. Nataka kuwasumbua kidogo.
Aha.
Mgote hata watu wetu, mafans wetu. Because walisema sitaki niwaambie niko Thika na washangae nakutana na kina nani Thika hata waone.
Yeah.
Hata mbele ya kamera mseme tu hai.
Eh.
Mami uko sawa? Hata karibisha hata mafans tu.
Poa.
At least wasikie sauti yako.
Hiyo sawa.
Hapa iko sawa? Hata hapa tu.
Eh.
Hata nisimame katikati ndio nikuwe na wapatia mic. Hivi. Kuja tu na hivi usiende pale pajua. Tena kuja tu na hivi nyuma kia. Hapo iko sawa. Unatusikia vizuri? Tuko Theka Theka. Hii kaunti ni nzuri, ni Kiambu. Si ndio?
Eh.
Hata hii ndio main town ya Kiambu, si ndio?
Uko. Eh, pika.
Salimia hata mafans wakusikie. Shika tu simu, usiogope. Waambie kitu. Wakaribishe.
Hello guys, karibuni.
Ama ulioa underage.
Hapana.
Ama hivyo.
Eh,
Ama ni baby face.
hapana.
Karibuni Comrades Flavour na msubscribe.
Road to 1 million subscribers.
Tumeambiwa roads to 1 million subscriber. Tufikisheni, tumfikishe.
Na mwakaribishe Thika.
Yeah.
Mnaishi Thika huko?
Na karibuni Thika, ni kuzuri sana. Tunaita mji wa mananasi. Karibuni.
Hiyo mananasi ya hata sijaonjeshwa. Watu wa Thika nyinyi ni wachoyo sana. Hata walijua nakuja hivi.
Mananasi.
Unaona nimetoka Kakamega.
Ipo. Eh.
Nikiwa huko kila mtu ananiambia pitia kuku, pitia kuku, pitia.
Pika.
Nimekuja huko hata nanasi sipati ndugu yangu. Hauna shamba ya nanasi?
Ah, nanasi bado.
Ama ni wewe?
Eh?
Ama ni kina nani wamepanda nanasi huko? Zimepandwa na watu?
Kampuni tu, kampuni tu.
Oh, hizi ni za makampuni tu.
Ah.
Gotea watu, gotea mafans.
Okay, naje wase, naitwa Vegas. Nagotea sana na msubscribe hapa Comrades Flavour. Subscribe hapo hivyo.
Road to 1 million subscribers.
Eh, kabisa kabisa. Wazi.
Na nataka tu ni wewe ndio uko na mic, nataka kukuuliza swali kidogo.
Aha.
Hapa. Wewe jua tu ndo nataka hata isistop hapo. Nataka tu ni nini inaitwa aje?
Ah.
Kuna kitu umeni motivate nayo.
Aha.
Many men huku bado wana believe in kuwa maplayer, ati kudate ni wrong, sijui ni nini. But wewe ndio huyu wewe una date 4 years. 4 years ya ukweli, si ndio mama?
Eh, 4 years katoi sahii ndo kana turn 2 years.
Umekaa naye 4 years. Mko na mtoi? Wow. Na mtoi wa 2 years.
Eh, kanaitwa Joy.
So nikapa na baba na mama Joyce. Ama ampendi fisa yetu au? Niko sawa niyo jina?
Tunapenda.
Ah, tuko sawa.
Unapenda hivyo baba na mama Joyce. So hivyo ndo naweza wa address tu. So baba na mama Joy, it's not easy to start a family.
Mm.
Though watu wengi wasi family iko na mashida mingi.
Eh,
Advice kwa vijana huko nje juu watu wengi wamepotea kwa drugs, watu wengi wamepotea kwa madem.
eh.
Watu kwanza wakikuja hapa Thika, kila msichana ni mrembo, wanapotea, wanashindwa kusettle. Advice watu.
Okay, sasa mimi kama kijana si ukiniona tu mimi sasa ni mzee vile.
Utakutumia kidogo sasa, na kando tu. Ah, si hivi sasa.
Huko tu yani, songa tu kidogo, space tu kidogo ndo tutoshe kwa frame. Na iko sawa.
Okay, mimi sasa ukiniona hivi si ati mimi ni mzee sana, bado ukiniona bado mimi ni mdogo, but kuna kitu inafanyanga wewe kama kijana ukijishikia mama, inakuzuianga mambo mengi sana kama kutumia drugs. Unakuta badala ya kuenda huko makarabu karabu nini, unapata wewe unaenda home na bado mama anakuuliza uko wapi, so unaweza kosa kuenda hizo mashughuli hizo mafomu za mavijana, uende ukaangalie familia home, so inakuzuia mambo mengi sana na bado inakuwa na kumotivate kama side ya hustle, unakuta juu unajua jioni lazima utadaishwa kwa kitu, so lazima ujitume. So on top of that unakuta venye umehustle ukapata kitu ya kupeleka home, ndivyo bado unabakisha nini kitu ingine ya kusave.
Exactly.
Unaona, hivyo ndivyo mtu unakutanga bado ushajijenga.
Wow.
Hivyo ndivyo mimi naweza waambia.
Wewe ukiona na mama umejijenga, ungekuwa single sasa
Ah, sasa ningekuwa single, ningekuwa tu sasa ningekuwa club tu zangu zangu tu.
ungekuwa tu ungeshaanza Friday.
Zangu zangu tu. Eh, sasa unaona nikiwa na huyu siwezi kaa.
Sasa hiyo anaenda club mama.
Wewe ukiona mahali kaa unaweza kaa nje kweli?
Mimi hapa mmeni confuse. Hii area yenu hapana. Hata sitaki kurudi Thika tena.
Eh, eh.
Tokeni tu. Mami, ushika tu mic nikuulize.
Eh.
Wewe pia encourage wasichana wadogo. Au kwa shu huku mwa akiwa 20 years bwana.
Hapana, ID ndo nasema.
Hey,
Mi nitawaambia nini? Find love, guys. Waambia nini tena?
is love a beautiful thing?
Yeah, love is a very beautiful thing.
Do you regret? Nilimeet story fulani, kuna mtu ameoa madam hadi washafanya harusi, maybe mnaweza niambia opinion yenu. Wakapata watoto wangapi? Watatu. Jamaa shaspend hadi bibi akanunulia gari, timu ya kila bibi anatamani gari. Ni kweli. Bibi ametafutiwa kazi, amesomeshwa kila kitu. Tena anakuja kuambia huyu kijana 8 years later, atu kijana alimchukua kama bado ni young, bado hakujua ku make decision, hata hajapiga raha, hajapiga nini. Unaweza sema nini kuhusu hiyo story?
For me, mi nitasema inalingana na partner yako. 'Cause sasa kama huyo hawakuwa wamejadiliana, labda the girl was desperate, hakuwa na mahali pa kwenda,
Now, how do you know you're not desperate? Unajua hata mtu desperate ajijui.
hajijui kwa sababu like sasa huyu kijana akichukua huyu msichana hawaja make decision vizuri if they really need to settle down, vitu kama hizo, kama hajaangalia background ya huyo msichana vizuri. Unajua kama mna settle chini, lazima utaangalia huko nyuma, utaangalia huyu msichana maisha yake imekuwa aje. You are not just settling, hiyo ni marriage, that is a commitment, unaona? Lazima ataangalia huyu msichana amelelewa aje. Unajua wengine tuko tu hii town na hakuna, unaweza pata msichana hana nyumba, unapata msichana ako hii town ameng'ara vizuri sana, lakini hana nyumba.
Akomboka, anatafuta boy.
Yeah, anatafuta. Huyo boy akishamweka, amemvisha, ameanza kuearn kidogo, amefunguliwa hizi tuseme duka nini. Akishaanza kuana naona ah, huu si type yangu. Unaona? Vitu kama hizo.
Na unasema ukweli mingi sana. Unaona kwanza hapo unasema ukweli mingi sana.
Yeah.
Unaweza pata dem ameng'ara town, kumbe hata hana pahali pa kwenda, si ndio?
Yeah.
Then unaenda unashtuka, ushamuoa mambo zinageuka.
Yeah. Yeah.
Mkubwa.
So
Wewe ni ama endelea, endelea so.
yeah, mi ninasema tu watu wakisettle down, just before settle down, we angalia tu, angalia una settle na nani, and if the decision is from both sides, ama ni kijana ameinitiate peke yake. Unajua if we want something, sisi wote tutaleta hizo mind wote, sisi wote, wewe utainitiate, mi nitainitiate, unaona, lazima, yeah. So interest isikuwe side moja peke yake bado. Ikikuwa side moja, boy child ataumia ama baby girl bado ataumia kama ni side moja.
Wow.
Yeah.
Cool. Okay. Opinion yako kwa hiyo story, uchukue mama hapa, afungulie biashara, akuzalishie, mnunulie gari, aendelee aendelee.
Ah? Aha.
8 years later mama anakuja anakwambia kuwa ready. At your time alikuwa young and naive, but to take advantage. Nani wa makosa hapo in the first place? Na hiyo time na aliagree ukaga.
Unajua saa wasee wanga waeleweki.
Juu unaweza kaa na yeye bado, labda kuna msee mwingine ameona na bomba kukuliko. Unaona? Lakini inadepend na kila mtu venye yeye yako. Juu kuna mwingine, kuna demu utapata pale hata kaa uko na nini na nini, yeye adai, anadai tu wewe hata kaa hauna. Una get. So unakuta udem yeye ni yeye tu mwenyewe venye amejiweka. Unaona? So ati si lazima ati anaweza enda hivi akutoke juu kuna kitu ingine ameona pale mbele ama kuna msee mwingine ameona mzuri kukuliko. Unaona? But ina depend na msee, huyu dem amejiweka aje.
We vile unaona peke yako ukisema mbele yake, were you ready to have her?
Kabisa. Kabisa.
Mimi nacheki hiyo swali. Lazima aseme ndio siku moja kwa kamera utamkumbusha, si ni kweli?
Mimi niko ready kabisa.
100%.
Kabisa.
Ukasuspend kila kitu juu marriage na una suspend unnecessary happiness just to have someone
Eh. Ah, unaitiwa kama mzinga unasema zi leo sitoki. Niko kejani na mama.
and you meant it.
Eh.
Mami, acha nikushikie tu mic. Were you ready to have him?
Yeah, I can say yes.
Mimi leo nataka kuwaekea open budget. Sitaki kuwawastia time. Mlikuwa mnaenda lunch. Mimi nimewekea open budget ya 5K ndio mjipange nayo. But under condition. Unajua pia huwezi kutana na watu street wapatie tu. But hiyo ndio the reason tunaitwanga the only flavor in the city, the rest are spices. Huwezi kutana na the only flavor na kitu unapata ni bitterness.
Eh.
Sisi kazi yetu kubwa ni kuangalia simu za watu. Hizo vitu nakuuliza tunaangalia juu ni rahisi kuongea mdomo, kumbe labda jamaa ako na mpango wa kando, anakupeleka tao, anakwambia ameitwa pale na sijui nani, achukue nduthi, kumbe ni dem.
Mm.
Unaweza kuwa na dem umeweka roho yako yote. Unajua mtu ushakuwa na mtoto, unafaa ujue ako serious na wewe.
Eh.
Kumbe kuna uwe ni stepping stone anatafuta mtu wa kuomoka nayo. Ile tu ulisema ati kuna watu wanakaa hii town wameoga tu wanakaa vizuri, lakini hata supper hawana. So wakipata mtu wa kutolea supper wanaweza use. Si ni ukweli?
Eh.
Mimi kazi yangu ni kuangalia tu simu kama mmeagree that, then mimi nimeweka my stake tu ni 5000, kuwe na open lunch, mkule lunch, mfurahie, msilewe, mpigane, mkule tu, urudishe mama home, urudi tena kwa hiyo channel uendelee na 3 times 2.
Hawezi pigana.
Angalia nimewatch 3 episodes, mwanze na hii yenu. Hii nitai air live.
Eh.
Muulize kama amekubali mi nikiongea na watu wangu hapa. Ladies and gentlemen, niko Thika, Thika town that is. Vile niliwa promise nimefika hapa, but Meru, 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 get ready because tunakuja hapo anytime. Meanwhile, continue appreciating our job by subscribing because the biggest happiness you can always bring upon us and the biggest encouragement you can let us is watching our content, sharing, learning from it, telling a brother to tell a brother, and most importantly, subscribing to 1 million subscribers. Kwani hamjaongeleshana ama mko hivi? Ama mnaongeleshananga na sign language?
Ah, tuko sawa, tuko sawa.
Nianze na nani?
Ah,
Eh? Kama nichague.
agua tu.
Ini mini mini mo, taje bedeto, ini mini mini mo.
Ah. Uzuri mi am loyal.
You never know, you never know, you never know.
Eh.
Unajua a loyalty ichorwi kwa forehead. Hata Waswahili wanasema umdhanie siye ndiye.
Eh, kumbe ni. Eh.
Shapata insha kama hiyo primary. Hapo ndipo nilipogundua kumbe umdhanie siye ndiye. Acha tuangalie kama utakamilisha hiyo methali na simu yako.
Eh.
Acha nishike, mshikie hii, anaweza change man, mshikie. Sikuwa anafanya ukora, si ndio? Tunaanzanga kama umeokoka, tafadhali tuliza tu kuokoka kidogo, ndio tutafute yale maneno mahevi mahevi.
Eh.
Si yale maneno ya watoto. Na kama wewe ni mtoto unatizama, ni wakati wako wa kulala, japokuwa haya maneno si yako. Maana mnaka hapa ni 23 and above PG. Tunaanza na horny. Bi kaambia mtu amhoni.
Eh.
Nasema tunaanza na the word horny. Hizo ndo words tunaanzanga nayo, then tunaangalia. Umesave mzee aje?
Happiness.
Kwa yaani umeacha happiness zingine, umeacha hadi mtura, ukaacha pizza, ukachukua tu mtoto wa mtu, ndio happiness. Nione yako na amekusave aje. Na naendelea na yako sijai. Sichangaa ati huu mwizi naye ananiibiaje.
Eh,
Na umemsave aje?
my love.
Hey,
Eh,
mimi hata naweza ita maneno love, lakini si binadamu. Mtoto wa mtu binadamu,
eh,
the audacity. Tunaanzanga na neno kama horny.
eh,
Alafu kuwa una chat na mother tongue, hapo ndio unaweza niweza. Na sasa waanze kuchat na mother tongue, bado nitawapata tu. Come WET BNB
eh. Mm.
send me nudes. Ukipata ametumiwa nudes, unamwacha.
Huwezi pata. Hiyo ni safi, hiyo ni clean.
Ah,
Utaniambia tu kwenye zimetoka.
P2. Kamba penye imetoka tu ukienda huko ni wewe utatwangwa.
Ah,
Utafanya nini? Hawakuwezi. Withdraw.
mi ndo mwamba.
Hujaipata mwanaume ana cheat na military. Tomboy amejaa ngori, ukijaribu anawapiga wote na
Eh, nyorosha wote.
withdraw. Naona iko pregnant.
Eh?
Hujaambiwa na mtu you are pregnant.
Ah, hiyo.
Abortion. Pia alienda raw infection. Results found. STI. Ah, maiti maiti maiti. Sasa ni mmebonyeza subscription. Mademu wenu wako wapi? Huyo ni wa nani? Huyo ni wa nani huyu? Mwenye mbona umewaruka? Anarukana. Sasa niendelee tu. Huyo ana cheat, sio? Anarukana ni wa kucheat. Red flag.
Eh,
Eh. Tuende kwa sijasahau tuko hapa. Threesome, nimeambiwa huku threesome ni common. Wanaume hupenda lodging huku mami. Hmm?
Huyo wangu anapenda nyumbani.
Lodging unajua ni pale pa dakika 5, si ati wanaume wanaenda huko kukaa. Lakini nimeona aendangi.
eh. Ya nini sasa na ni mali niko nayo home.
CD alitumia condom pahali. Hujaipata condom kwa trouser? No, basi huyu atakupatia ugonjwa. Huyu anaenda bila nyama kwa nyama huyu.
Hapana. Ah,
Sasa tuangalie gani?
Hiyo huwezi pata kitu. Hiyo ni safi, hiyo ni clean.
Sijafurahia. Unajua mi sifurahii mkiwa sawa.
Unless yenye amesema yeye. Eh?
Hey, happiness yako ni kuona tukianguka. Tubomoke.
Wow.
Hii tulisema mpaka Sayuni.
Hmm?
Mbushi sema yenu mpaka sasa mnaona mkifika Sayuni kweli uniweke ka password, labda Sayuni ni Steve.
Eh?
Hata niongee na mzee kidogo. Ya, mambo ya wanaume. Kuja tu, kuja tu. Ah, baki. Hii ni men's conference. Oh, unataka kwenda na madama?
Eh?
Kwa culture yenu si kuna vitu ya wazee?
Eh.
Ama nyie mnanga vitu ya wazee?
Ah, iko mama.
Mimi nimetafuta phone, sikudanganya.
Eh? Eh?
Nikapata pahali imeandikwa yo nigga, bibi yako ndiye ameandika.
Eh?
Yo nigga I'm horny. Hiyo brozone tumewekana this month hainifurahishi.
Ati?
Yo nigga I'm horny. Sikia.
Eh?
Hiyo brozone tunawekana this month hainifurahishi. Yeye ameambia mwanaume anaitwa Achanikate.
Kuna jamaa anaitwa Nick. Yop, si Nick na si ndio?
Nick. What?
Ati hey, mbona ulisahau aki? Sorry sana, imagine I drove off so fast, hata nilipita Thika bila kujua. Sorry, sawa next time. Ati siku haya tena siku jam Nick, you know our chemistry is top notch and no one fucks me like you do. Then I want to have that I want to imagine that feeling that you are fucking another girl apart from Grace, who is your wife.
What? Ebu check bro.
We agreed you fuck only her, then me, not anyone else. Ndio maana I'm also fucking him and you.
Bro, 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 bro.
Akamwambia wewe uko too jealous even when any girl calls me kando yako. You made me to kwanza you are to be mine, ukatoa excuses and made me be with hata sijui ni nini hizo. But anyway ni sawa, I still have our faces my own. Tuache kuargue, uko free when they will plan this week. Haya, songe songe. 27 September, hiyo uko offline, call me agent. Family planning haikuwork, what do we do?
What?
Wakakoliana. January 9th, niko bypass, si utakuja kwa Brayo nikupate huko. Uliacha keys hapo kwa window ya kitchen, fungua fridge ukunywe that pineapple punch and cook that pussy for me. Today is your day, I wanna choke you hard.
Huyu ni Nick anamwambia hivyo.
Si ndio? Bibi yake hadi anamjibu gosh, that was so fast, hope hayuko. Ati zi, nishampanga ameenda Ruiru kwa boys wake. Jana I wasn't in the mood, sorry. Niko tao, come pick me and do whatever you want to do with me. Kwani bibi yake anamwandikia. Akuuliza side gani hapa Cooperative. Tena hello, hii weekendi anaenda home anarudi Sunday. Si utaipick, nitaiach, si utanipick, nitaacha mtoi na Magi. I miss you aki. Sawa, acha nikupange kesho ukiona. Niga
Bro.
Ona tu. Hiyo ndio maybe unajua watu. Kwani Nick anakulimia kukulimia.
Nick.
Unamjua?
Hebu hii namba. Hii namba inakaa familia.
Yes. Hapo mambo ni live. Kwa maana ilianza tu na honi ikafika hapo one time.
Yes, yes, yes to bro. Cheki bro.
Exactly.
Unaona nimemsevaje?
Nick.
Hapa ameseviwa Nick. Nick bro. Huyu ni best yangu bana. Like my best friend.
Kama si huwa mnashare.
Family planning haiko hapo. So shit. Udema
Kama dem innocent tano wanakwanga wabaya.
bro, bro. Udema ancheat.
Kwani Nick umemjua toka kitambo.
Si ndio 4 years bana. 4 years. Sahii mtoi wangu sahi Joy ako na 2 years.
Na huyo Nick
Ni Nick tumesoma naye tangu kitambo, ni bro wangu wa kitambo msee. Beshte mwenye naweza sema ni bro yangu na ndio.
pia na stay thick up.
Yeah. Tumesoma naye pamoja from Raima. Cheki, cheki, cheki.
Nini mbaya?
Alice, Alice. Kuuliza swali.
Mbona ananiita na jina yangu?
Nikuuliza tu swali. Umekuwa ukinidanganya.
Pana mbona?
Hebu ongea kweli. Cheki, sipendi mtu jibu swali la kuuliza. Umekuwa ukinidanganya.
Pana mbona?
Mnaambiananga nini na nini?
Ni gani?
Ula. Bro,
Wewe unajua wangapi?
unajua ngapi?
Sasa najua tu ni beshte yake.
Na mnaambiana nini na yeye?
Hakuna, si ni beshte yangu, si hata wewe unajua tunakuanga close.
Chill, chill. Hizi ni nini? Hizi ni nini? Hizi ni nini hizi? Hizi ni nini?
So wakati mimi si yuko, ndio wewe hapa na hapa na Nick. Ndio? Bro. Hii ni nini?
Bado namwambia program hayuko hii weekend. So Nick alikuwa hauko hii weekend.
Sikuwa nimekuwa home naenda actually, acha nikupe story bro. Udem nimekuwa naye 4 years. Na si nimekwambia pale from the start. Nimepanga kila kitu nimpeleke Rurashini nirashirie.
Washoni
Unaget? Next month the 25th.
Next month hii yenye tunaenda ina July.
Yeah. Nimekuwa home, July. Nimekuwa home, nimepanga kila kitu na wazazi. Kila kitu hadi mzae ameagree kunipeleka. Kila kitu hadi mabeshte wangu wamejipanga. Manze. La sasa hizi ndio vitu tunataka kuniletea. Hizi ndizo vitu nakuja kupata kwa simu yako msee. Unanibeba aje? Sure. Udem hakuna kitu sijamfanyia udem. Cheki, hali. Tulipatana na wewe, nikakupenda, nikakufanyia everything. Ukakuja ukaniambia unataka job, nikakuwekea salon. Ni nini ingine unataka? Ati Kai, wanawake ni manyoka manzi. Fuck. Nick, beshte yangu. Oh, ndio maana kila time nikimuuliza mnaambia nini? Ah, ni best friend yangu, ni best yangu. Oh, ni ile tu jokes tu. Alice. So hivyo ndivyo mmekuwa mkifanya na Nick kama si yuko. Best yangu. So, sorry.
Tunaweza enda ya home.
After all this, bro, hii message inasemaje? Ati hadi mtoi Joy.
Aiweke password akini.
Joy. Umeona hiyo message?
Ndio.
So, I'm sorry na nimekuwa nikilea hadi mtoto mwenye si wangu. Si ndio? Fuck.
Mbona hukumwambia umpe? Si ungedate tu Nick kama ulijua. Ndio hata nilikuwa una regret.
Bro.
Hiyo ndio swali nilikuwa nakuuliza, are you regretting?
Bro,
Kuna any excuse?
sure. Nini sijakufanyia? Nini sijakufanyia? Mimi niko away, najaribu kustruggle na maisha yetu, mimi na wewe na mtoi. Uko hapo tu. Nick ndo nakulanga best. Sio? So mimi nafanya nini na wewe? Bro, nimekuwa hadi nikilea mtoto mwenye si wangu. On top of that, akona ball.
Hapana man.
Si nimeona hapo hivyo sijui. Check. Si nimeona hapo hivyo sijui hiyo nini inaitwa.
Family planning ile yenye iko na.
Ha?
Uko na ball? Labda alitoa.
Mlitoa. Shit. Unapata hadi ball na anatoa. Sure. Ni nini sijakufanyia? Ni nini sijakufanyia? Alice. Na struggle juu chini. Tukuwa na maisha poa. But ile kitu umefanya tu best yenye umenilipa nayo ni kulala na bishi yangu. Sure. Sure. Hapana bro. Hii hapana man. Bro hapana. Hii ni nini sasa hii? Hii ni nini? Hivi ndivyo ulikuwa unilipe nayo? Sasa mabeshte wangu nitawaambiaje? Wazazi wangu nitawaambiaje?
Sorry, babe, we can fix this.
Mimi si ni bebe. Nick ndo bebe wako. Si ndio mmekuwa mkikulana naye kama si yuko? Eh?
Hata alikuwa kuja Rorashia. Hiyo ni.
Actually, Nick mwenyewe ametoa 30K.
But
Ni beshte yangu msee. Hivi. Msee mwenyewe hata naitanga bro. Nitanga je Nick bro. Lakini unaenda nikawa unaenda kulala na bro yangu bana. Sure. Hapana bro. Hii ni nini? Hivi ndivyo unaona tu nilipe nayo? Hii ndio malipo unanipatia?
Hii ndio malipo unanipea? Hapana. Hii hapana. Si ungeniambia kitambo, mimi hata naishiwa na nguvu tu. Hadi mtoi mwenyewe si wangu. Na nimekuwa nikilea mtoto mwenye si wangu. Hivyo ndivyo umeamua nilipe nayo. No. Mimi hapana. Wewe fanya aje? Zi. Fanya aje tumalizie story hapo. Sitaki kusikia maneno yako, wewe enda ukae na Nick. Acha tu ni left. Mimi zi. Wewe zi. Cheki bro. Hata hiyo lunch tu ataenda kule. Mimi niko sawa. Mimi niko fit. Nick, best yangu. Bro mwenye naitanga bro. Hauko serious. Hauko serious manze. Mwenye naitanga bro yangu. So mimi niko hapo bro, sikiza, sikiza. Udem nimepatana na yeye, nimependana na yeye. Nimekuja sa before alikuwa ananiambiangaje, unipelekange unishange hata mabeshte wako ni nini. Nimekuwa nikimweka tu ile private life. So sasa nimemintroduce kwa mabeshte wangu. Eh? What the fuck? Sasa msee tufanye hivi, weka na Nick, mimi wacha niende zangu. Please. Wewe fanya aje? Ah ah. Ah ah. Ah ah. Cheki. Zi. Weka na Nick. Ah ah. Ah.